Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunataka kuangazia ndoto 10 ukiziota hizi, jua roho ya umaskini imeanza kukuogopa na kukukimbia. Kuna watu hapa duniani hatupati matokeo kwa sababu ya umaskini. Umaskini ule huenda ni roho au ni kwa sababu ya mipango yetu mibaya. Sasa leo nataka nikufundishe, ukiona ndoto hizi jua Mungu amejibu maombi yako na roho ya umaskini imeanza kukukimbia na giza kujitenga na wewe. Ukisoma Mwanzo 28:1 mpaka 15 inaonyesha hivi kwamba Mungu ataagiza malaika wake watakusaidia, watakujibu kila uhitaji. Lakini pia tunaona Yakobo akiwa amelala, mara mbingu zikafunguka, tukaona malaika wakishuka na kupanda, na hapo ukawa ni mwanzo wa Yakobo kuanza kuona utukufu wa Mungu. Na mimi leo nataka nikwambie kuna mambo leo yatatokea kwenye maisha yako kuliko unavyofikiri. Ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anasema, ananena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi kitandani. Mimi nataka nikwambie kila chochote ambacho ulitaka kukijua kwa Mungu, Mungu ataanza kufungua milango. Kuna mambo yalikuwa yatokei, yataanza kutokea kirahisi. Kuna mipango dakika hii kuanzia siku hii ya leo. Kuna mambo yalikuwa yaendelee kwenye maisha yako, yataanza kuendelea. Mipango itafunguka, baraka zitamiminika, giza litaondoka, na umaskini baada ya kusikiliza ndoto hizi utaondoka. Unachohitaji ni kuamini na kutembea katika uwepo wa Mungu. Nataka nikusimulie na nikwambie ndoto hizi ukiziona, rafiki yangu, shangilia, ruka na anza kumshukuru Mungu na anza kujituma. Ndoto ya kwanza, ukiota umepata kazi au biashara, ni ishara ya kufunguliwa malango ya kazi, biashara na mafanikio. Ina maana Mungu amesikiliza maombi yako na amejibu maombi yako. Lakini mbili, unapoota umeokota pesa. Unapoota unaokota pesa ni ishara ya mlango kufunguka. Ukisoma kitabu cha Isaya 45:3 anakuambia Mungu, nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hukulijua jina langu. Kwa hiyo Mungu yeye anakuambiaje? Hata kama hukulijua jina lake, lakini bado atakufungulia hazina za gizani na kupa mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unaota umeokota matunda. Kuota umeokota matunda ni baraka, ina maana kile unachokifanya kitazaa matunda, yao ni mahusiano, yao ni ndoa, chochote kile. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo anakuambia na haya matunda yatakuwa ni chakula chenu. Lakini ndoto ya nne, unapoota umeokota ATM mashine au cheki ambayo haija expire au ATM ambayo haija expire, ina maana hiyo ni ishara nzuri kwamba Mungu sasa amekufungulia malango, baraka na mafanikio. Tano, unapoota mvua inanyesha, maandiko yanasema kwamba nitawanyeshea mvua ya baraka, ina maana nitaweza kuneemesha matunda yetu, miti yenu na itazaa na itastawi. Kwa hiyo ndoto ya mvua, Mungu amefungulia baraka na neema juu yako. Hiyo ni kwenye mahusiano, kazi, biashara. Lakini sita, unaota umepata samaki wengi na pia ambao hawajafa. Kuna aina mbili, unaweza ukute umewapata lakini wamekufa, ina maana hiyo kama ni mafanikio yatafeli au utafeli au utapoteza. Lakini ukiona bado wako hai au upo unakula samaki, ina maana ni ishara ya baraka. Ndoto ya saba, ukiota unaponya wagonjwa, ina maana ni kipawa na neema ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali inakwambia hivi kwamba kito, Amina anakwambia kipawa ni kito cha thamani, kila unapogeuka unafanikiwa. Kwa Mungu ukiona amekupa karama, jua Mungu ametengeneza fursa na mafanikio kwa ajili yako. Kumbuka Yesu alikufa maskini ili sisi tutajirike. Ndio maana maandiko yanasemaje, njooni nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo Yesu aliamua asimiliki chochote, afe maskini ili sisi tutajirike. Lakini ndoto ya saba, ukiota unaponya wagonjwa. Kuota unaponya wagonjwa tumesema ni kipawa cha Mungu ambacho cha baraka. Nane, tumesema ukiota unahusiana Na kuhubiri Injili. Je, ulishawahi kuota unahubiri Injili? Maana maandiko yanasema kwamba Injili ndio njia pekee ya Mungu inayoleta wokovu. Sasa ukiona umefanya kazi ya Mungu, jua utapata thawabu. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Yesu alipowatuma wanafunzi wake wakaenda kuhubiri Injili, kuwafungua watu, kuwaombea watu na kuwafanyia ondoleo la dhambi, alisema wasiende na mkoba wala na kitu chochote. Maana akasemaje kwamba mfanyakazi anastahili ujira wake. Lakini pia kwenye Mathayo anakuambia hivi kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Lakini 9, ukiota umepata viatu vipya, nguo mpya, saa mpya au kitu chochote kipya, ina maana ni ishara ya baraka, neema, kustawi, kuzidishwa na kufunguliwa milango ya kupokea kutoka kwa Bwana. 10, unapoota mbingu zimefunguka au malaika wa Bwana anakupa ufunguo. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28:1 mpaka 16, 17 inaonyesha mbingu ilipofunguka Yakobo akabarikiwa. Na wewe ikifunguka leo, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kwa hiyo ukiota hizo ndoto, rafiki yangu, usichukulie poa. Jua Mungu ameamua kufungua baraka na neema na ukuu juu ya maisha yako. Jua moja kwa moja Roho Mtakatifu ameanza kukanseli kila roho ya umaskini na kufungulia milango ya baraka. Dakika hii natamka na kuachilia roho ya utajiri kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Utajiri mashariki yako, magharibi yako, kaskazini yako, kusini yako, anga lako na ardhi yako vitakujalia utajiri na mafanikio kirahisi sana kwa jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa uingiapo na utokapo, utafanikiwa mjini na kijijini, utafanikiwa, utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Utabarikiwa uingiapo na utokapo. Kila kazi yako itabarikiwa, watoto wako wamebarikiwa, nguo yako imebarikiwa, mavazi yako yamebarikiwa, tumbo lako limebarikiwa, hatima yako imebarikiwa, kazi yako imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuwa tajiri na mtu aliyefanikiwa. Pokea neema na kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.